Uingereza katika ardhi wenyewe wanasema love it or leave it, ipende au uihame. Kule wako watu wanamtukana Allah jalla jalalu, kina Snoop Dogg, kina Tupac, Rihanna, wanamtukana Mwenyezi Mungu. Hivi wanamjua kweli Rabbul malaikati waruhi waljabaruti wal malakuti? Wanamjua kweli huyu wanamtusi? Unajua Mwenyezi Mungu ana utaratibu na ana hikma yake katika mambo. Watu wanamtukana lakini amewaacha. Mabalaa, majanga, matatizo anatuambia mwenyewe, hayo mmeachuma wenyewe kwa mikono yenu, mimi simdhulumu mja. Qur'an imesema dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, hayo mmeachuma wenyewe kwa mikono yenu. Ikiwa tutapata mabalaa, misukosuko, wako watu wanamtukana Allah, wanamkera Mungu. Sasa yale ambayo wanamkera Allah, madhambi yanapokithiri hutuadhibu wenyewe, kwa sababu tumeachuma na tumearidhia wenyewe yale makosa. Dhahara alfasad fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Oneni ufisadi ulivyozidi baharini, bara, kwa yale wanayoyachuma watu kwa mikono yao. Kumbe Allah wala hatudhulumu sisi, kila mmoja anamwandikia, kila mmoja anamwandikia. Wala yudhlimu rabbuka abad, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote. Wala yudhlimu rabbuka ahada, hamdhulumu mtu Mwenyezi Mungu, kila mtu anamwandikia. Alyawma tujza kullu nafsin ma kasabat la dhulma alyawm. Itafika siku Mwenyezi Mungu sasa kila nafsi ataiandikia, kila nafsi ataihukumu kwa kile ambacho kakichuma. Sasa tupunguze kufanya madhambi ili tupungukiwe na mengi katika mabalaa ya dunia. Rais wa Rusia anataka kuirepua dunia nzima sasa, dunia nzima, lakini anamweza Mwenyezi Mungu mwenye kudra kubwa kuliko yeye. Allahu Akbar. Mtume kamkuta malaika huyu mkubwa, jeshi la Allah ni kubwa zaidi kuliko chochote kile.